Aina noma fresh kinoma noma big time sana kwako kuendelea kutufuatilia kupitia Mnazi TV. Hii hapa nyingine tena kutoka A Town Arusha, Geneva of Africa. Meneto Inki Murano, nyuma ya kamera ni Big Major. One more time we got KCK. Oi, ni hatari.
Oh, ni hatari sana. KCK Group of Companies, Spack Dog na Candy Spack Dog. Hatari sana.
Hii ilianza chini sana lakini tap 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 tunaiona inaenda juu sana. KCK Group of Companies. Mpaka sasa hivi tuko wapi mzee wangu?
Bana, mpaka sasa hivi tuko duniani. Tuko duniani, tuko hewani, tunalima hewani, tunalima ardhini na tunalima chini ya ardhi. Tunauza downloads. Sisi hizo ndo bidhaa zetu, na sisi kama sisi, mimi na kapo wangu ni live dealers. Sisi ni live dealers. Dealers wa live. You know what I'm saying? Manigazi wengi wa chuganism waga wanasema mimi ni live MC. Pamoja na kapo yangu, maana kweli tukishika kinasa umeme fasi ambao kuna kadamnasi, ni tunamwaga razi babla, razi inamwagika, chuma inawaka, moto inalia. You know what I'm saying? Mami.
Kubali maneno mengi leo hii A-Town ambayo yameenda viral sana, kizazi ni KCK.
Nimezalisha mengi sana. Nimezalisha maneno mengi sana badiga. Mengi sana, na anarahisisha kazi na maisha kwa ujumla pia. You know what I'm saying? Manigazi wengi sisi hapa music yetu wanapenda ile music ya kupasua kichwa. Sio music tu ya kupita tu kama ya brush. Lazima ikuachie kitu na itakuachia effect. Na result ya hiyo effect lazima utakuwa umeenda positive. We, ukienda positive utakuwa oji, ukienda negative utaanguka. Maana sisi tuna sanii. Hatukukuletei moja kwa moja direct, tunakuletea namna fulani unaweza ukapata symbolism. Masymbolism. Si unajua malugha yanayokuja hapo mbele babangu ni masymbolism. Yaani maalama alama. Sasa sijui watu watakuwa wanaongeaje maameni. Watu wanaongea maalama tu. Ili iwe lugha moja ya dunia.
Wewe unapenda sana kuongelea kwenye mfumo. Unaposema lugha moja ya dunia unamaanisha nini?
Namaanisha Mrashi anaongea maalama alama. Mama anaongea maalama alama, Mchaga anaongea maalama alama, Mchuga anaongea maalama alama, Mreno anaongea maalama. Lakini hizo alama ni moko, ndio tunaziseti sasa hizo maalama, tuanze kubonga maalama tu. Maalamanizm.
Bana noma sana. Hiyo tunaipeleka kwenye system.
Hiyo ni system tayari ya dunia, ni dunia inatakiwa iwe nchi moja bro. Iwe na serikali moja bro. Unaweza kuta Tanzania nini ka kijiji ka nchi katika hiyo nchi ya dunia bro. Kwa hiyo sasa hiyo dunia ili iweze kuelewana inatakiwa iongee lugha moja. Inatakiwa iongee lugha moja. Na hiyo lugha moja inaitwa masymbolism. Masymbolism ndio maalama alama. Kwa mfano, unaweza ukaenda kwenye nchi kwa mfano ya Mrussia, ukaona yale maalama alama ambayo namna gani wao wanajua kuyatamka kivyao, au sio? Yanakuwa kama ya kwetu hivi tunavyobonga sasa hivi. Yanawakilisha jinsi wao wanajua. Sasa inatakiwa iwe alama moja ambao ukiona sketi labda unaingia toilet, ukiona sketi, alama ya sketi, unajua kabisa hapa moja kwa moja ni kwa mwanamke. Ukiona trouser unajua kabisa hapa ni kwa, hayo ni maalama. Yani ukienda chochote dunia nzima ukakuta tu hivyo, hauwezi kuingia cha kike mamen. Unaingia cha kidumenism.
Noma sana. Mzee wangu napenda sana kuzungumzia swala la system. Hii system ni nani anaitengeneza na inakuja vipi?
System ni sisi. Yani mimi nimekuja na mfumo wangu, nikauchanganya na mfumo wako sasa hivi, nikamchanganya na mfumo wa Candy, nikamchanganya na mfumo wa Brother Major pale, au sio? Nikachanganya na huu mfumo wa ma brothers wamekaa background. Tayari uone hapa tuna system yetu ambayo inaenda kuleta madhara kule hewani. Tayari ni kamuundo, system ni muundo. Sasa kuna mazimba wamekaa mahali wakakaa, mazimba wanne tu. Wakakusetia hii dunia, yani we benki ni yako. Benki yoyote ile ambayo inahusikana na Jax ni yako wewe. Mimi hapa West langu, yani ukiona sheli yoyote huko around, jua ni yangu mimi. Sasa sijui unaona kama hawa watu, kuna watu wanashika umeme, kuna watu wanashika maji, kuna watu wanashika mafuta, kuna watu wanashika internet. Ne, hao ndio wanaendesha kombe zima, hao ndio system sasa, ni mabetri yao labda.
Spaki tofauti ya kizazi chenu katika wakati wenu ule mnafanya mziki na sasa hivi machalio wanavyo. Ngoja.
Tofauti ni kubwa sana bro. Kipindi sisi tunafanya mziki, yani at that time ya kipindi chetu, kizazi chetu sisi kilikuwa ni jinsia tofauti. Yani mapenzi ya jinsia tofauti. Yani baba na mama. Lakini sasa hivi tofauti ya hichi kizazi kilichoko sasa hivi ni mapenzi ya jinsia moja. Mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi na Candy tumejipata tofauti sana yani.
Hapo unaposema mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke unamaanisha nini?
Yani ndoa ya jinsia moja.
Kizazi cha sasa hivi ni ndoa ya jinsia moja. Kizazi cha zamani ni ndoa ya jinsia tofauti. Yaani baba lazima amuoe mama, mama amuoe baba. Sasa hivi mama anamuoa mama, baba anamuoa baba. Ndo moto unaulia sasa hivi na chuma inaowaka babla.
Hii imeletwa na nini Spaki?
Imeletwa na system. Yaani kuna watu tu wamekaa wakasema ngoja tuwaharibu hawa watu. Tuwatoe kwenye formula yao wawe huru kama haki yao ya binadamu ya kuharibika. Kuharibika si haki yako baba. Ni haki za binadamu unaambiwa. Kuharibika yani kutoka kwenye jinsi yako Mwenyezi Mungu amekuumba natural, wewe ni Nokia. Lakini sasa hivi wewe ni Motorola. Si mbaya tu hiyo maniga yangu. Kwa hiyo ndio fomu iliyoko sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi ni mapenzi ya jinsia moja. Na hamna kabaya. Kila mtu ana shpapi lake. Mapenzi yetu sisi zamani yalikuwa ni ya jinsia tofauti. Lazima umpate baba na mama. Ina maana baba na baba hawezi kuzaa kitu, wanatakiwa wakaekae kidogo wadanje. Mama na mama hawezi kuzaa kitu, wanatakiwa wakae kidogo wadanje. Hiyo kizazi itakuwa haijaacha mbegu na itakuwa imepotea baada ya muda fulani. Ndio system iliyotengenezwa.
Sasa unafikiri kuna nini cha kufanyika hapo ili kuondokana na hiyo system?
Haiwezekani kukwepa. Dunia ina watu bilioni 7. Inatakiwa ibaki watu bilioni 1 tu. Ina maana magarasha ni bilioni 6. Haya magarasha bilioni 6 unayapunguzaje? Inabidi uyakorogee kwenye akili yao. Maana akili ndio inaendesha kila kitu. Ukikoroga akili zao tayari wanakuwa matarutaru. Wanaenda kwenye fashion ambayo ni potofu. Wanadumbukia kwenye shimo lakini wanaona wanatembea kwenye tiles. Wakishafika kule wakagundua ni shimo, wanadumbukia na kwa imeisha hiyo. Ni kwisha.
Hii system inaingia kwenye nini yani mpaka vile ambavyo tunaona jamii inaharibika?
Hii system inaingia kwenye damu. Kwanza inapokelewa na milango ya fahamu kama macho na masikio. Unatiwa tamaa, mwanamke na mwanamke wanafanya mapenzi. Unaingiza kwenye macho yako, kwenye milango yako ya kufahamu. Unasikia kwa pembeni watu wananong'ona, yule dada anasagana na yule dada vizuri kwenye ile video na nini na nini. Mtu mwingine anaiadapt hiyo system. Sasa kusagana ni mpango mzima. Anaanza kusagana na yeye, huyo ni wa kike. Wa kiume anaanza kufanya tena yale mambo kinyume na maumbi. Na maumbi wise. Katika kufanya kinyume na maumbi wise, ina maana wanaua system, kizazi inakuwa hakuna kuzalisha, hakuna mbegu. Hakuna mbegu pale. Kwa hiyo watakaa kidogo kama mahindi yaliyochumwa, wanakauka, wanakuwa mabua, wanakuwa wameshaondolewa katika ile visa ya hiyo dunia, ya hiyo nchi moja. Maana wanatia hasara mamen. Hakuna serikali inataka raia wake aipe hasara. Hakuna serikali dunia nzima. Serikali inataka mwananchi wake aifanyie kitu taifa lake, alijengee mzigo. Kwa hiyo sisi ni kile kizazi ambacho ni old school. Ni kama mizizi mamen. Mizizi si ya zamani sana, matawi ni ya juzi tu. So haya matawi hayaelewi, yameshakorogewa. Yamekorogewa kwa sababu yanaamini sana kuona na kusikia, hayaamini moyoni.
Wewe ni father by the way, naamini una maneno mazito ambayo unaweza kidogo yakawasaidia katika kukua kwao kigame na kimaisha kiujumla.
Ndio mimi ni budaa. Ndio. Mimi ushauri wangu katika kombe la dunia, usikubali kutetereka kutoka kwenye fomu ambayo ulijipata naturally. Usijitoe kwenye unatural wako. Kaza yani, kaza hela wote. Kaza hela wote, usivute mashisha shisha. Kula majani ya kijani. Kula majani, kula mboga za kila aina. Lakini ukichukua maua ukiyachoma baba, si unajua maua ni nini? Ni mauaua. Ukiingiza yale maua mwilini yanakutoa kwenye fomu yako ya OG, yanakupeleka kwenye feliki. Form feliki. Feliki form.
Miaka ya nyuma wakati nyie mpo kwenye game nafanya vizuri, unajua Arusha ilikuwa inachukuliwa kama namna fulani vipi tofauti sana na ukizungumzia mikoa mingine labda Dar es Salaam na wapi, lakini sasa hivi kama Arusha na Dar ni the same tu.
Tayari imeshakorogekeana kwa sababu media si ndio inaendesha? Imeshakorogekeana tayari. Yani it's already done. Yani mambo yanayofanyika Arusha sasa hivi ni utamaduni wa Dar es Salaam. Na utamaduni wa Dar es Salaam ni wa kuadapt South Africa, sio wa kwetu. Ni wa kuadapt South Africa. Kila bao ukipita utasikia ni ya mapiano tu. Halite, halitete, halitete.
Mpaka na wewe sasa hivi zimekaa kichwani.
Sasa nakutana nazo na promotiwa, yani inang'anganiziwa hapo sikioni baba.
System hiyo.
Utasikia pahali hata kama hutaki utasikia tu. Lakini sasa huwezi kukiwa umekomaa huwezi kuiadapt. Si tumekomaa kama mpera chali yangu.
Nyie imekuwa vipi nyie kwenu system kutokuwaingia?
Tumekomaa. System sisi imekataa kutucorrupt kwa sababu gani? Zamani ilikuwa huwezi kupata record deal kama wewe sio mla madope.
Kwa hiyo game ilianzia kwenye dope. Ushaona bana? Wale jamaa wakaona hawa jamaa watakuwa strong sana wakila madope hawa. Kwa hiyo mtu akorogee, ikakorogwa ile system, ikawa hauwezi kupata record deal kama we sio mla drugs, kama we sio mla ngada, hamna record deal. Kwa hiyo wakatokea wakina Lil Wayne wakala sana mangada, wakazingua sana dunia nzima, au sio? Lakini ikaonekana kama hawa jamaa bado kwenye system yao ya mfumo bado wanazaliana hawa. Sasa tutafanyaje ili wasizaliane? Ina maana sasa hivi ikaletwa hydro. Hydro ikaja ndio hii shisha. Unatia maua pale, unatia maji, maji yanachuja ile maua, yanakuja system fulani kichwani kwako, inatoa ile fomu ya seli zako zilivyokuwa zimekaa, inazilainisha. Kwa hiyo unakuwa easy, yani kwanza hata huwezi kujiwaza tena. Yani wewe unaona mind yako inatekewa kwenye sehemu moja tu. Shakula mashisho kapiga na mapombe kidogo. Unawaza mapenzi tu makorofi korofi mamen.
Unataka tuambie shisha mbaya sana.
Sijasema ni mbaya sana, lakini watu ndo wanataka hivyo. Yani hisia zao ndo zinataka hivyo yani. Ndio hiyo drug kama drug zingine zilizotoka huko nyuma. Si nimekwambia ilitokea dope, ikaja drugs, ikaja hydro. Sasa hivi tuko hydro. Zama za mawe za hydro. Yani shada, yani moshi unaochujwa na maji. Zamani ilikuwa tu ni pepa na mzigo. Ikaja ikawekwa sumu kidogo pale, lakini ile sumu haikuleta madhara ya kuharibika kimapenzi. Ikawa bado una uwezo wa kuwa na nguvu ya kuzalisha, alafu baadaye utakuwa teja, utakuwa kapurwa, maisha yako yataisha, utakuwa huna life tena. Kwa hiyo ile drugs sasa hivi shisha na mapombe ndio inatengeneza hii system. Sasa ukishalewa unakuwa sio wewe tena, unaweza kufanya kitu chochote kinyume na maumbile yako, kinyume na wewe mwenyewe. Na hiyo inatokana na huo mziki ambao unachochewa kwa kasi ya 4G. Lakini mziki ya hip hop inakupeleka kwenye kufanya kitu kizae kitu, sio inakupeleka kwenye kupotelea huko huko. Hiyo inakuwa ni hewa.
Candy, natamani kufahamu aina gani ya rafiki ambaye huwezi kuwa naye karibu kabisa. Kwanza una marafiki mara nyingi nakuona upo na Spark, ama Spark ndio kwisha.
Mimi sina rafiki kiukweli. Yaani Spark ndio kuisha kama ilivyokaa. Marafiki uongo. Yaani rafiki yangu mimi ni Spark. Spark ndio rafiki yangu. Spark ndio mchizi wangu. Yaani Spark ndio kila kitu wangu. Sijui kama unaelewa. Yaani siwezi nikasema labda nina rafiki. Yaani sina rafiki zaidi ya Spark. Maana kila mtu ni chunusi. Yeah, yaani namuona kila mtu ni snitch, chunusi, maana nimeshaishi nao. So
Ushakutana na tabia gani ya rafiki kakukata mbaya, yani ukaona marafiki imezinguo kinoma?
yani kukutana na kwanza kimademdemu, kuna wale mademu ambao yani akili yao yote kila saa wanawazaga para tu. Wao wanawazaga para na kudanga, para na kudanga, hao mademu wananikera si kisenge. Nachukia sana hao mambrax wa design hii.
Ushakutana na manzi kabisa yani
Maana kuna vitu vya kuwaza yani. Kuna vitu vya kuwaza kwenye maisha, sio unakaa tu kwamba kila saa yani unawazaga para. Alafu sio para moja mapara, unawaza mapara para.
Maparasha.
Yani kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni mapara panda.
mama parajazi?
Kwa hiyo inakuwa haikai hivyo, lakini kuna michakato kibao ya kufanya. Unajua ile unakutana na manzi yani yule ambaye anajiheshimu madam kama Candy. Yani mkikutana naye sasa, ambao sijawahi fanikiwa kukutana naye, labda Samia. Naweza nikasema labda Samia ndio tunaweza tukaongea naye kitu, lakini kama manzi kama mamanzi hamna, wanazingua. Maana hamna kitu chochote tunaweza tukakutana. Hawana misimamo cha kwanza, yani ni mizinguo yani. Si unajua ni mieyusho. Man.
Naamini wanasemaga kila mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma yake, na wewe ni mmoja kati ya ambaye tunakuona kwa Spack Dog.
Yeah. Iko wazi, iko wazi.
Unaweza kumuongelea Spark kama vipi yani?
Yeah man, yani bana Spark ni tajiri yangu. Na sijui kama anasoma, Umbwa ni tajiri yangu sana. Kwa hiyo hivyo tu.
Yeye ndio kusema.
Yani ndio kusema si ndio baba? Kwani kumeshaonaga baba, si unajua baba ni moto alafu mama ni maji. Sasa si unajua maji hayawezi ongozwa bila moto, wala moto huwezi enda bila maji. Kwa hiyo nategemea support ya fire kwa sababu mimi I live on fire. Yeah man, na fire yangu ni dogs. Man.
KSK Supreme Group of Company bana ni moja kati ya gang fulani ambayo mnaishi maisha expensive sana mazee, mmependeza kwanza, mmeng'aa kinoma.
KCK Group of Company.
Mnazingatiaga nini pale ambapo linakuja swala la kutoka, yani tunatoka sasa bana?
Yaani sisi tukikurupuka kitandani chali yangu, hatutakiwi tu kwenye eneo la nyumba. Tunatakiwa tuwe duniani mahali ambapo kuna hela zetu zote. Si ni wafanyabiashara wa sanaa, tunauza kila aina ya download. Tunauza downloads na sisi ni live dealer nilikwambia. Kwa hiyo maisha yetu si ni ya kulala asubuhi, kuamka jioni kuelekea kwenye mahali ambapo hela zimemwagika, tukachukue za kwetu. Kila siku kuna mgao. Kwa mfano kwa mji kama Arusha inazunguka hapo kama milioni, kama bilioni 1 na milioni 400 kila siku. Katika hiyo bilioni 1.4 wewe utakosa hata kandururu kidogo, hata ka point 28 kweli?
Mkachukuaje sasa?
Si kwa kuuza downloads sasa una mazaga isema mens, una mabidhaa. Una bidhaa, unajua ukishaandika tu bidhaa kama hii hapa. Hii bidhaa hapa si nimeivaa namna hii, lakini hapa tayari ni hela ya mtu. Na mimi kuna bidhaa zangu pia, ukijikuta umeng'aa tayari na mimi nepa tatu yangu. Ukikuta sehemu imeandikwa Spack Dog au ukikuta imeandikwa Candy Spack Dog, tayari utakuta ni hela yangu, kuta flash yangu, kuta mziki wangu. Ukiingia YouTube ukini stream tayari mimi na hela yangu mamen. Na mitandao mingine ya kutosha.
Sasa hivi wanakosa sana maokoto sasa hivi kizazi hichi kama hawazingatii sana, lakini kumbe yapo.
Maokoto wazingatii, ndio maana nilikuwa nataka kujaribu kuzungumza kwenye swala zima la taifa letu kuhusu sanaa. Pale kwenye system ya sanaa ya taifa letu bado pako Pentium 4. Panatakiwa pawe Core i7 at least.
Unamaanisha nini hapo?
Na maanisha pale panatakiwa technology ijiongeze, ikae level ya hii dunia ilivyokaa. Kompyuta iliyoko pale sio Core i7. Core i7 ni kompyuta ambayo ukiingiza details zangu zote kuanzia siku nimejisajili inatambua maokoto yangu yote kuanzia siku nimejisajili mpaka sasa hivi, na kila mtu ambaye amewahi kujisajili. Hiyo kompyuta pale hamna, hiyo technology pale hamna. Kwa hiyo inabidi pale pawekwe na waziri wa miundombinu, mawasiliano pia anatakiwa ashinikize hiyo kompyuta hapo ikae hapo kwa i7 ili iweze kukimbiza level ya hii dunia. Yani technology tu sisi ndio imetupishanisha mamen, lakini sisi ni taifa tajiri sana kuliko taifa lolote hapa duniani. Technology tu, na hiyo technology tukiimplant, tukaacha kuplant mambo mengine ya ajabu ajabu, tukaplant technology tu, sisi ni urahisi kuitumia hiyo technology na kuzalisha vitu vingi sana kuliko akina Mr. Thank You. Brother.
Mimi kumalizia tu Spark, tutegemee nini sasa mwaka 2024 huu hapa tayari?
Tegemea ngoma moja inaitwa Ash Papi.
Hem, tupige kidogo hiyo.
Siwezi kuwapa sasa hivi, nitakuwa nishamwaga moto. Hiyo ni surprise ambayo nataka nikaifanyia interview kule sokoni.
Unaposema sokoni ni wapi?
Ni wapi? Sokoni ni Dizinga mamen.
Sokoni ni wapi?
Salame. Huko.
Kwa nini sokoni kule?
Maana sasa kule si ndo kuna media lote baba. Arusha kuna hata TV kweli?
Ndio kama Mnazi TV hapa.
Hii si za TV za online. TV kama TV yani. Hapa kuna yani kama Wasafi TV, Clouds TV,
Kwa hapo wadau wamelala ama ni nini?
Hapa matarutaru ni shazi mamen. Hapa education ilipishanishwa kabisa man. Masaa ya kupigaga buku. Masaa ya kupigaga buku, mbulu wa kupigaga buku.
Lakini ndio wana hela ujue.
Ndio wana hela gani sasa? Wana hela si wangeuze hiyo mlima hapo ise nijua wana hela wala mjua sasa nini hu? Sasa hivi ana ile hela hata moja kweli hawana mazaga. Hela inaishaga hata kama imejaa gorofa. Hela sombishe. Takiwa tuone sasa kwamba watu wetu wanakuwa na afya, watu wetu wanapata maisha, watu wetu wanapata mauzimba. Madini inatusaidia na tusomeshea watoto wetu. Tuna uwezo wa kuwaagiza wazungu kuja kutufundisha sisi hapa hizo maelimu zao, maana sio za kwetu. Si elimu zetu ilikuwa ni kuchukua mti huu na huu, kuuchoma pamoja na kuuelekeza cemetery inatakiwa imwage cement hapo nje na ni chapu. Mzungu akavuruga hiyo, akatupa hizo elimu zake. Sawa, ndo tunaziishi maana ndo zinaendesha dunia. Basi waje wakatufundishe wao. Hizi madini hapa tuzibadilishe si wenyewe, tutengeneze hizo mama za bodi, tuzalishe hizo masimsimo, hizo masatellite, tutengeneze kakitu tu ambao unaweza ukakaeka hapa. Hapa kwenye hii hewa tu hapa tayari pakawa ni lisimu, unaweza ukalibofya bofya hapo ukafanya kila kitu wako kwa kale ka device kadogo tu kama kibiriti. Tunaweza sisi hapa tukifundishwa hizo njia Tukazigeuze hizi madini zetu hapa hapa, sio zipelekwe kule zikafanyiwe hizo maengenyengenye na Wachina sijui na Wamarekani na wanani. Sisi wenyewe, maana raw material tunayo, lakini hatujui kuzipekecha.
Noma sana. Kendi, mimi nakubali. Hivi Kendi, kiufupi tu, tabia gani za mamanzi zinakukata sana ukiangalia unasema yani natamani sometime nichukue hatua lakini ndo vile imekuwa.
Umraka. Umraka. Nikisema umraka sijui kama unanisoma. Umraka namaanisha yani ni umalaya, yani mademu ambao wameuza roho. Wale ambao hawatulii wanawashwa washwa, yani wanadanga danga. Wanajiuza miezi mitatu kama vocha, yani unajua ukikangua vocha ya shale au ya jero dakika 0 hiyo inakuwa tayari imeisha.
Sema Arusha hapo hao.
Wamemwagika kama nyuki. Yani wamemwagika afu wanakera, yani wanakera mbaya kabisa.
Wanatuangusha Arusha.
Yani ni mamanzi fulani ambao kiukweli hawana msimamo, yani sio issue. Mimi kama Candy Spack Dog nikiambiwa kwamba watu kama hao ni wafanyeje, mimi nachoma kibiriti, nalipua, yani biashara inakuwa imeisha. Ndio katika inakuwa niko katika ile form ya New World Order, nasaidia taifa langu kutimiza agizo dakika 0 ile kutayarisha matarutaru, yani machunusi. Amen.
Mimi natamani nikuulize swali moja mwanangu mwenyewe, Kendi, hivi bora ufumanie au ufumaniwe?
I say sijawahi kuwaza kitu kama hicho kwanza. Afu Murado haijawahi kunitokea kitu kama hicho, kwa hiyo ogopa kuniuliza swali kama hilo kwa sababu unajua ni kitu ambacho sio rahisi kwangu. Unajua nikwambie kitu kimoja, sijawahi kwanza kukaa nikawaza kuna swala la kufumaniwa au kufumania. Unajua kwa nini? Kwa sababu sasa yani mwenzangu ni mimi na mimi ni mwenzangu. Kwa hiyo sina issue yoyote ya kuanza kuwaza labda I say hivi anaweza akawa anafanya moja mbili, labda nimemkosa a minute, labda dakika 5 au nusu saa, nianze kuchanganyikiwa, nianze kudata, anajua tu katika changamoto hii yani naweza kumvaa nikajua hii situation yake, feelings yake, kama yani anavyo feel, anavyokuwa situation ambayo yuko mpaka anapokuwepo, mpaka mimi ninapokuwepo nikawa na feel na nikapata situation nzima inayoendelea, kwa hiyo nikawa sina question. Yeah man.
Unahisi kuna kipi cha kujifunza sana kwa watu kupitia kapo yenu, wewe pamoja na Spark?
Kinachotakiwa kujifunza kupitia kapo yetu kwanza kabisa ni uaminifu. Yeah man. Uaminifu, kuwa straight yani. Mnyooko, hamna kupinda pinda. Mambo ya kupinda pinda inakuwa inaleta mambo nga, alafu mambo yanakuwa yanavurugika, mwezi kufika mahali yoyote end of the day. Alafu kapozi mpya kila siku kuanzisha maisha mapya ni ushamba. Yani leo uko labda na Nokia, kesho uko na Samsung, kesho uko na iPhone. Yani ujulikani ni wa moto, ujulikani ni wa baridi, ujulikani ni vuguvugu. Yani haueleweki, yani upo tu kwa tayari tunakuona kwanza umedata. Si mimi kama mimi nawalaani yani. Nalaani sana kitendo hicho, na hicho ni na huo ni umaskini wa akili. Naweza nikasema ni umaskini wa mawazo. Kwa hiyo ukishakuwa na umaskini wa akili tayari unakuwa una dhiki tu ya akili moja kwa moja. Hauwezi ukawaza future ya mbele, yani huwezi kuwaza future ya kujipata hapo abroad ukakaa na mazimba ukasababisha moja mbili ikawa ya kwako ambayo ikawa ni chata yako kwamba bana mimi DJ Murano nimeweka alama yangu ya design hii na isikilizwe na ifatwe yani na dunia nzima, yani uko umeweka maka, yani mtu amebaki kwamba wapo katika mind ndogo, yani low fucking mind man. Yeah.
Sa Spark, kwenye kutumia maneno ambayo umeanzisha wewe binafsi na hawana hatimiliki ya kuyatumia yale maneno, tunaona kama Dipa anatumia turu juu ya ngeu, hiyo imekaa vipi?
Kama kweli anatumia turu juu ya ngeu na atapatikana na hatia, anatakiwa ashtakiwe na alipe maokoto yake hiyo matumizi ya hiyo copyright.
Lakini ni vizazi ambavyo mmevizalisha pia.
Tumevizalisha ndio, tumevitengeneza na wanatakiwa wa reward. Wasipo reward ina maana wata in case. Wakija ku in case atasimamia Alberto Msando. Albert Msando atasimamia hiyo shughuli ya hiyo sanaa iliyoibiwa na irudishwe nyumbani. Mamen.
Kushakuwa na utofauti labda baina yenu wewe pamoja na Dipa au msanii yoyote?
Hapana, sisi hatujawahi kuwa na tofauti, maana tumewazalisha sisi.
Oh yeah.
Sisi tumewazalisha, labda tutakuwa na tofauti na wale ma MC ambao tuliwatengeneza alafu wao wakakimbilia kwenye utarutaru, au ndio tutakuwa tuna tofauti nao. Lakini hao wote ambao tuliwatengeneza, vizazi vyote tulivyovitengeneza sisi, hatuna tofauti nao wala nini, ingawa kisheria lazima watatupa maokoto.
Oh yeah.
Kisheria watatupa maokoto. Maana sasa hivi una upload ngoma YouTube. Kama umeapply ngoma YouTube, umesajili Brela, umesajili katika COSOTA, umesajili katika Dunia, Kiafrika kuna ASAP, ki East Africa sijui kuna CME. Kwa hiyo zile pale ndo zina detect kwamba hii sanaa ni direct ni ya huyu bwana na ina mabrela yake, maleseni yake na kila kitu. Huyu mtu ameanza kutumia hii sanaa Kuanzia muda gani? Mtu wa kwanza kuileta alikuwa ni huyu, hao wengine walifuata. Hawa wote wanatakiwa wawe na claim ya copyright kwamba wametumia maneno ambayo sio ya kwao, au wametumia nyimbo ambayo sio ya kwao, au sentence ambayo sio ya kwao. Iko wazi. Maana mimi ngoma zangu zimetoka long time na nilizi upload long time pia vile vile, ingawa nilizichelewesha miaka 10.
Oh yeah.
Kumbuka sisi ni watu tulitoka kwenye gazeti la Sani. Kwa hiyo sisi ni uzao wa gazeti la Sani la Kibongo la Tanzania lililokuwa ni enzi za katuni, kabla ya Instagram, kabla ya social media.
Enza katuni.
Tulikuwa tuna social media yetu sisi ya Manyo, ilikuwa ni kali sana, ilikuwa inaitwa Sani, ambayo ilikuwa ni ya John Kaduma, na baadaye alipofariki alimwachia Ibra wa Shokera, na baadaye waliendaenda waliendaenda, lakini likaishia juu kwa juu.
Oh yeah.
Sisi tunataka tulichukua lile gazeti na tunaomba maartist wa Tanzania na ma-IT wa Tanzania watusaidie kututengenezea animation ambayo litakuwa lina display lile gazeti, ule utamaduni usipotee. Maana ule utamaduni ulikuwa ni really kabisa. Lile gazeti lilikuwa lina kila mtu kwenye hii taifa, kila aina ya mtu kwenye hili taifa, kila aina ya mtu kwenye hili taifa, afu really sio uongo yani. Ukisikia Ndumila Kuwili ni mtapeli, mtapeli ni mwizi mwizi, alikuwa anawakilisha watu wake kama wengi. Lodi Lofa mlevi mlevi nini, alikuwa anawakilisha watu wao wengi. Pimbi alikuwa ni mtu fulani hivi anapenda penda mademu lakini hafanikiwi, wako watu wao wengi. Kulikuwa kuna kina Mzemeko wachezaji wa mpira nini wenye vituko vituko, kina Madenge, wale wazee watoto wenye vituko vituko, tunao watu wao wengi. Tulikuwa tunawakilishwa vizuri sana na ile sanaa ya sani la Bongo.
Oh yeah.
Ya ningeiomba nchi yangu ilete, tunaimiss sana hiyo magazine, lakini tunahitaji sasa hivi iwe na display ile animation, yani kina Madenge wana move tunaona.
Do. Kuna kitu tuna miss sasa hivi sana.
Tunatamani kitu kama hicho.
Oh yeah.
Tunatamani sana kwenye sanaa yetu.
La mwisho kutuambia kwenye game.
Yoyote yule atakayefanya itakuwa poa sana.
La mwisho kutuambia ama kama ushauri kwenye game letu A Town kwenda mbele tufanye nini, madogo anafeli wapi?
Sasa katika uwakilishi wa sanaa inabidi ujitafutie sanaa yako ambayo itakuwakilisha wewe kama logo au brandi.
Oh yeah.
Usichukue kitu ya mtu wala usifate mkumbo ya mtu. Zalisha kitu yako. Kama unasema niko katika kategori ya hip hop, fanya ma hip hop yako. Kama unasema niko katika kategori ya Afrobeats, fanya ma Afrobeats yako. Lakini iweze kuchomoa, iwe tofauti na zingine ili iweze kusikilizwa na kutrend. Ikisha trend unapata viewers wengi, wale viewers wanakulipa kwenye downloads.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi ni msanii natamani kutumia maneno ambayo Candy na Spark walianzisha. Nifanye nini ili kuweza kuwa na hatimiliki?
Unayatumia maana yameshatoka. Ila wewe utakapoyatumia kwa kuyauza pale ni biashara. Kwa hiyo pale lazima utanipa pasenti yangu tu.
Do.
Hapo lazima utanipa pasenti yangu tu automatic. Automatic.
Oh yeah.
Wewe utatumia kama mfano yuko mshikaji wangu mmoja Yechu Yechu. Anaitwa nani kule Dar es Salaam, Kimbunga Mchawi. Kimbunga Mchawi amewahi kurekodi Mabigi Boost, amewahi kutumia mayechu yechu, amewahi kufanya nini. Ile pale copyright ikimclaim, lazima katika maokoto yake ni kate ile percent yote ile maneno iliyokwenda. Kama imeenda viewers milioni 4, wale viewers milioni 4 wote ni wangu. Hata mimi naweza nikachukua sasa hivi nyimbo ya Das FX nikachana, ile ngoma haitazuiliwa, itaenda, lakini yale maokoto yote ya zile viewers zitaenda kwa Das FX.
Oh yeah.
Kwa sababu tayari iko registered.
Au ushikwi na mtu au kamatwi. Utakatwa tu maokoto. Automatic. Mwanangu.
Do.
Kwa hiyo unakuwa unatupigia kazi.
Kwa hiyo utakuwa unatusaidia tu kutupigia kazi. Kwa mfano kama sasa hivi na Big D Boost ambayo nimefanya remix na Candy, ina beat ya DMX.
Oh yeah.
Sisi tulifanya ile kama tribute kwa DMX, maana alikuwa ni daddy yetu, Black Daddy, na usio rest in peace. Kwa hiyo tukasema ngoja tumtolee tribute DMX kwa kutumia beat yake, alafu na sisi tufix nyimbo yetu hapo. Kwa hiyo yale maokoto ya Big D Boost yote yataenda kuchangia rest in peace ya DMX, na familia zake zitakuwa zinapata mashavu kupitia sisi tu automatic.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, la mwisho Candy, tutegemee nini bwana kwa mwaka huu 2024?
The love of me.
By the way, tunaelekea hivyo kulipua duniani.
Tegemeeni Hush Puppy. Huu ni mwaka wa Hush Puppy 2024. Ni mwaka wa Hush Puppy. Yani wa kuhashpapika, hashpinyo, yani hash papa, hash pepe, yani mavitu kama haya.
Yash pipi, yash popo.
Yani maash pupu cha ya kuzidi yani, unaelewa? Kwa watu wakae mkao wa kupupu cha. Yani ni maash papi ya hatari. Kwa soon tu.
Hem, gusia kidogo Hushpuppi kwenye kiboko.
Hush Puppy siwezi kumgusia, hiyo ni secret. Siwezi kumpatia, nikimpa ni kidogo Hush Puppy itakuwa tena so Hush Puppy. Maana lenyewe ni Hush Puppy la laana.
Ni Hushpuppi la laana mame.
Usipime mwanangu, yani ni mbaya tu.